الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Tunaendelea na darsa yetu ya Quran, darsa ya tafsiri ya Quran Al-Karim. Leo tutasoma aya ya 4 na 5 katika Suratul HUJRAAT. Suratul HUJRAAT aya ya 4 na aya ya 5. Katika aya ya 4 na aya ya 5 Allah tabaraka wa taala anasema: innal ladhina yunadunaka min wara'il HUJRAAT aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. Tarjama ya aya hizi, Allah anasema innal ladhina yunadunak, hakika wale ambao wanakuita wewe, min wara'il HUJRAAT, ukiwa wewe uko ndani au uko nyuma ya vyumba, aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawafahamu. Innal ladhina yunadunak, hakika wale ambao wanakuita wewe, min wara'il HUJRAAT, kutokea nyuma ya vyumba. Maana nyingine tena, tarjama nyingine, kutokea nyuma ya vyumba. Aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawafahamu. Kuna baadhi ya mutarjimun wanasema min wara'il HUJRAAT, ukiwa wewe uko ndani ya vyumba, kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko ndani. Na min wara'il HUJRAAT, wakiwa wako nje, wako nyuma ya vyumba, wale wenye kuita. Na hiyo ndio ilikuwa akrab kwa maelezo tutakayoyataja biidhnillah. Aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawafahamu, hawafahamu, hawana akili. Na hiyo wanasema ni aqlu rushdi na sio aqlu taklif. Kuna akili inaitwa aqlu rushd, akili ya uongofu, mtu kuwa na rashad katika mambo. Kinyume chake ni safa, mtu kuwa ni safihi, hawezi kuweka mambo katika mahala pake. Mtu wa sampuli hii pia anaambiwa ghairu aqil. Alafu kuna akli ambayo inaitwa aqlu taklifi, akili ya kukalifiwa, dhidi yake ni junun. Kwa majnun ni ghairu aqil. Kwa unapoambia mathalan saum ni faradhi kwa mukallaf ambaye ni baligh, aqilun balighun au balighun aqil, mtu aliyebaligh mwenye akili nakusudiwa akili timamu, kinyume cha wenda wazimu, ni akili ya taklifu ile. Lakini iliyotajwa hapa ilikuwa ni aqlu rushd, kwa sababu lao ingelikuwa ni aqlu taklifi wasingelaumiwa kwamba hawana akili, kwa sababu walikuja vichaa kumbe. Sasa Qur'ani isingewashughulikia kwa sababu wao ni ghairu mukallafin. Lakini kitokosekana kwao ni akili ya rashad, hawakuweza kuyaweka mambo mahala pake. Kwa ni makosa kuwasikia watu wakifanya tarjama wakisema aktharuhum la yaqiluna, wengi wao ni vichaa. Sheikh kumsikia mmoja akisema hivyo, fanya tarjama anasema aktharuhum la yaqilun, wengi wao ni vichaa, hawana akili. Tarjama kimakosa, kwa sababu hii ni akli ya rashad na sio akli ya taklif. Walau annahum sabaru, na lau wao wangelisubiri, lau kwamba wao wangelisubiri, wangefanya subra, hatta takhruja ilaihim, mpaka utakapowatokea wao. Lau kwamba wao wangefanya subra mpaka ungetoka, lakana khairan lahum, ingelikuwa ndio bora kwao. Lakana khairan lahum, ingelikuwa ni bora kwao. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Kwa haya mliyofanya ni makosa, lakini mmesamehewa, ndio maana yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah ni ghafurur rahim. Wa innal ladhina yunadunaka min wara'il HUJRAAT, ay min kharijiha, hakika wale ambao wanakuita wewe nje ya vyumba, kutokea nje ya vyumba, nje ya nyumba, pia unaweza kusema hivyo. Kwa hiyo min wara'i ay min kharijiha, min wara'i alHUJRAAT ay min kharijiha. Pia unaweza kusema min wara'i alHUJRAAT ay min khalfiha, kutoka nyuma ya vyumba.
Au min warai alhujurat ay min qudamiha, kutoka mbele yake. Kwa hiyo waraa hapa itakuwa na maana ya nyuma, itakuwa maana ya nje, itakuwa maana ya mbele. Inawezekana walikuja nyuma, mbele ya nyumba, au walikuja nyuma yake, lakini nje. Vyote itakavyokuwa ni kutokea nje. Ikiwa ni mbele au ni nyuma itakuwa ni nje. Kwa hiyo ukisema min warai alhujurat utasema min kharijiha, sawa. Min warai alhujurat ay min khalfiha, sawa. Min warai alhujurat ay min qudamiha, vyote hivyo ni sawa, kwa sababu neno wara yatokana na neno almuwara, kwa maana alistitar, almuwara, kujificha. Kwa hiyo kile ambacho kimejificha na wewe, kila mastatara anka, kile ambacho kimejificha na wewe kinaambiwa kiko wara, wara hijab, kiko nyuma ya pazia. Kile kilichojificha na wewe kitaambiwa kiko nyuma, kiko wara. Kwa hiyo ni mamoja, kiko nyuma au kiko mbele, maadamu hujakiona kitaambiwa kiko wara. Kwa hiyo kile unachokiona hakiambiwi kwamba kiko wara, maadamu wewe unakiona hakiambiwi kwamba kiko nyuma yako. Maadamu wewe unakiona haliwezi kutumika neno wara. Pamoja na kwamba ghaliban katika lugha ya Kiarabu neno wara linatumika kwa maana ya nyuma, kwa maana ya khalf mara nyingi, lakini si mara zote. Na ndio maana alipokuja katika ile aya kule katika kisa cha Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam na Khadir, anaelezea sema wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, na alikuweko mbele yao, sio nyuma yao, mbele yao huko mbele wanapokwenda kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa analichukua kila jahazi kwa kulinyakua. Kwa neno wara linatumika kwa kila kitu ambacho wewe hukioni, ambacho kiko wara, ni moja kiko mbele au kiko nyuma. Kwa hiyo alwara binisba ila man fi alhujurat ma kana kharijuha litawarihi amman fiha, ni yule alikuwa yuko nje yake kwa kuwa amejificha na yule aliyemo ndani yake. Na baadhi yao wanaochuoni wanasema neno hili ni katika al-adad, maneno yaliyo kinyume, yani inatumika kinyume, yani inatumika kwa hivi na kinyume chake. Kama neno raghiba, raghiba ina maana ya kupenda na kuchukia, lakini ikiambatana na kiunganishi cha harfu ya fi au ya an itataayan kwa maana ya moja. Ukisema raghiba fi kwa maana amependa, wa raghiba anhu kwa maana amechukia. Kwa hiyo neno hili linatumika kwa maana fulani na kinyume chake. Na hujurat, neno alhujurat ni wingi wa neno hujra. Hujurat ni wingi wa neno hujra, yani katika wizani wa fu'la kwa dhammi ya fa, fu'la, hujra, na wingi wake ni hujurat. Wa hiya alqit'atu min al-ard almahjura, ni sehemu katika ardhi iliyohamiwa, yani iliyofanywa himaya, ni sehemu katika ardhi iliyopigwa wigo, uzio, naambiwa hujra, ay almamnu'a min ad-dukhul, sehemu iliyozuiliwa mtu hawezi kuingia kwa kutumia ukuta, inaambiwa ni hujra. Kadhalika kama ikiwa ni sehemu ya ngamia itaitwa hadhiratul ibli, ni ile hadhira ya ngamia. Tayib, muradi wa alhujurat hapa ni hujuratu nisaihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muradi wa neno alhujurat ni hujurat, ni vyumba vya wake wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na walikuwa wake tisa wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam akifariki. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alioa wake wangapi? 10 na ngapi? 13. Sio? Kuna wengine aliwaacha, aliwataliki. Aliyobaki nao kwa 11, kwa maana kwamba walioishi nao Mtume sallallahu alayhi wasallam ni 11, wawili walikufa akiwa yuko hai sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wengine aliwaacha baada yake, yani kwa maana kwamba walimkalia idda na wake tisa. Kwenye nyumba zake, vyumba vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam vilikuwa viko tisa kwa idadi ya wake zake. Na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa iko kwenye, imejengwa kwa makumbi ya mtende na vigogo vya mitende. Kuna baadhi ya watu waliiona nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipoitazama na kuikagua wakalia kwa namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nyumba yake. Asema katika zama za Abdul Malik, mmoja katika tabi'in, anasema niliingia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nikaipima, nikanyanyua mkono hivi nikagusa dari. Nifanya hivi nikagusa dari yake. Alafu watu wakaanza kulia. Kwa sababu wakati huo ulikuwa ni zama za Umran, watu wamefanya tashhidi ya binaa, majengo yamejengwa kwa wakati huo. Hata msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa tayari sasa shaimarishwa. Tukashangaa, da, sasa hapa ndipo anapokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakaanza kulia, wakalia. Je, wakija wakiona zama zetu?
Itakuwa balaa. Kwa kila kitu kinakwenda kwa wakati na mambo yanakwenda yakabadilika, lakini hivi ndivyo walivyokuwa watu katika dunia yao. Katika zama za Uthman, asema ilikuwa ni asema ni nani? Al-Hasan Al-Basri, kuntu adkhulu buyuta azwaji an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi khilafati Uthman faatanawalu saqfaha biyadi wa qad udkhiltu fi ahdi Abd al-Malik bin Marwan, في عهد الوليد بن عبد الملك، الوليد بن عبد الملك ابن مروان، عبد الوليد بن عبد الملك ابن مروان، مروان بن الحكم، بأمره في مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم وبكى الناس لذلك، watu wakalia sana kwa sababu ya hilo. Kwa neno al-hujurat maana yake ni zile nyumba, buyutatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na imefanyiwa jamu, imetajwa kwa wingi hujurat, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika chumba kimoja katika hivyo, imetajwa kwa wingi. Ima inawezekana kwa sababu ya wingi wao waliopiga makelele, kwa ikanasibu kwa kuwa innal ladhina yunadunaka, basi iwe ni alhujurat, innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurat. Ilikuwa hainasibu kusema innal ladhina yunadunaka min wara'i hujra, sio, ikafanywa jamu kwa sababu wengine walifanya hivyo wengi. Hii ni kauli katika kauli za wanachuoni, na wengine wanasema ni kwa sababu inawezekana kuna ihtimali kwamba hata inawezekana alifanya hivyo ni mtu mmoja au baadhi yao, lakini ikawa wanapita chumba hiki mara chumba hiki, ya Muhammad ukhruj, ya Muhammad ukhruj. Kwa hiyo ikawa inasibu kwamba ni hujurat, au ikawa mwingine amesimama huku, mwingine kule, mwingine kule, mwingine kule, na maana katika vyumba vyote ikawa wametawazaa wale watu, na takriban watu 70 au 80 walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakafanya hivyo, ikawa ni makelele zogo pale, ya Muhammad ukhruj ilaina, toka Muhammad, tutokee hapa. Kina nani walifanya hivyo? Banu Tamim. Kuna kabila linaitwa Banu Tamim, walikuwa wakitokea sehemu za Najd, walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ilikuwa ni mwaka wa 9, mwaka wa 9 min alhijra, walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lengo lao ni kujifakharisha. Kuna mengi yametajwa na wanawachuoni kuhusiana kwa nini walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna ambao wanasema kwamba walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ilitokea vita, wao wakakimbia, wakatekwa wake zao na watoto wao, wakaletwa Madina. Kwa hiyo walikuja kukomboa mateka wao. Hiyo kauli iko, na kauli nyingine inasema kwamba walikuja kwa ajili ya kujifakharisha wao Banu Tamim mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na haya yanaelezwa na wanawachuoni wa tarikhi na wasira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile Ibn Hisham na wengineo wanaeleza kwenye vitabu vya tarikhi namna walivyokuja watu hawa na kutafuta fakhr. Na hata Ibn Hisham akataja baadhi ya mashairi ambao walikuwa wao wakijibizana na Hassan ibn Thabit. Wao walikuja na mshairi wao kujisifu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujifakharisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatolea Hassan ibn Thabit awajibu, na wakaja na khatibu wao kwa ajili ya kutaja maathiri zao na mema yao na utukufu wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akawatolea khatibu wake ambaye ni Thabit ibn Qais bin Shammas apambane nao, lakini hatima yake ilibidi wasilimu wenyewe, kwa sababu mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni ash'ar minhum shi'ra, na khatibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akhtabu minhum khutba au afsahu minhum kalama, alikuwa ni fasaha zaidi katika maneno kuliko wao. Kwa hiyo walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mnamo mwaka wa 9 Hijiria, na lengo lao ni kwa ajili ya kuleta mafakhiri zao, na pengine inawezekana yote haya yalikuwa yamewaleta, wamekuja kuchukua kukomboa mateka wao, lakini huku wakijifakharisha kwa nasabu zao na miji yao na wazee wao. Katika sira Ibn Hisham ametaja al-Imam Ibn Hisham katika sira yake kutoka kwa Ibn Ishaq habari ambayo imeelezwa kwa urefu, akawahesabu kwamba katika hao waliokuja alikuwepo bwana mmoja akiitwa Al-Aqra bin Habis. Al-Aqra bin Habis, kadhalika Uyaina Al-Fazari. Na hawa mabwana walihudhuria, walishuhudia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam vita vya walihudhuria kwenye Fathu Makka, ndio hivyo. Kadhalika walihudhuria vita vya Hunaini, kadhalika walihudhuria vita vilifuatana namna hii, Fathu Makka, kadhalika Hunaini na vita vya Taif, na vita Autas, na vita vya Autas. Ukapita mgao na wao walipata. Mmesoma, mmehifadhi katika hadithi ile, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa sanadida Najdi, sanadida ahli Najdi, akiwa ni hawa kina Uyaina ibn Man ibn Badr al-Fazari, na kina Al-Aqra bin Habis Al-Hanzali, sio min Bani Hanzala.
Hawa ndio walikuja pamoja na hao jamaa zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na khatibu yao alikuwa akiitwa Utarid ibn Hajib, Utarid ibn Hajib. Na khatibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Thabit ibn Qais ibn Shammas. Mshairi wao akiitwa Az-Zurbuqani ibn Badri, na mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Hassan ibn Thabit. Na Ibn Hisham akazitaja hutuba zote mbili zilizotolewa kwa upande huu na upande huu. Kama unayo sira Ibn Hisham, rejea angalia kwenye sira Ibn Hisham hutuba mbili hizo zilizotajwa na pande zote mbili, na kadhalika yale yaliyosemwa na washairi wa upande huu aliyosema Zurbuqan, kadhalika yaliyosemwa na Hassan ibn Thabit. Baada ya mashindano ya mashairi hayo, Al-Aqra bin Habis alisarenda akasema, wa abi, na apa kwa baba yangu, wa abi, akusema wallahi, wa abi, na apa kwa baba yangu, inna hadha ar-rajul, inna hadha ar-rajula, sio inna hadha ar-rajula, sio la mu'ta lahu, itakuwa atfu bayani, sio inna hadha ar-rajula atfu bayani au badal, yasli kwa atfu bayani. Kila atfu bayani inafaa kwa badal na kila badal inafaa kwa atfu bayani, isipokuwa katika sehemu mbili tu, sio? Mkisoma kwenye nahwu mtaona hiyo. Wa abi inna hadha ar-rajula la mu'ta lahu, anasema na apa kwa baba yangu, hakika huyu mtu ni mwenye kuendewa, afaa kufuatwa. Limadha? Anasema la khatibuhu akhtabu min khatibina, kwa sababu khatibu wake ana khutubu zaidi, ana ufasaha zaidi kuliko khatibu wetu. Wala sha'irahu ash'aru min sha'irina, na mshairi wake ni mshairi zaidi kuliko mshairi wetu. Wala aswatahum a'la min aswatina, sauti zao ziko juu zaidi kuliko zetu, sauti zao wakitamka ziko juu zaidi. Kwa hiyo walipomaliza baada ya haya yaliyopita, wakasilimu Banu Tamim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa zawadi nzuri, akawakirimu, akawasamehe kwa yale yaliyopita. Lakini Ibn Hisham, ukitaka kusoma kwa uzuri sasa, Ibn Hisham hakumwacha hivi Ibn Ishaq alipotaja habari hizi. Muhammad ibn Ishaq al-Muttalib alipozitaja akamfanyia taakub katika baadhi ya mambo, hasa hasa ukizingatia kwamba hawa watu wengi katika wao walikuwa Waislamu, si laiki yao wao kusema maneno kama haya au kufanya kama hivi au kusema kwamba wakaja wakasilimu. Vipi kasilimu wakati alihudhuria Fathu Makkah? Si ndio walisema wamepewa mali nyingi, sanadidu ahli Najd, sio? Kuna haja ya kusoma na kuangalia wafdi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja katika wakati huu, kusoma habari zao kwa kina na kuangalia kipi kimethibiti na kipi hakijathibiti na hali ilikuwaje. Katika mashairi yaliyotajwa wanasema kwamba mshairi wao alisema hivi: ataina kaima ya'rifu an-nasu, ya'rifa kaima ya'rifu an-nasu, kaima ya'rifa an-nasu, kama kaima ya'rifu an-nas, ya'rifa an-nas, kaima ni katika adawati za nasb, kai na ma sio kafa. Msoma katika mutammim. Darasa sio nzuri, eh? Darasa sio nzuri, sio? Inauliza uliza maswali ovyo ovyo, maswali maswali tu. Atainaka kaima ya'rifa an-nasu fadlana, tumekujia wewe ili watu wapate kujua fadhila zetu. Wewe mimi nitasoma kama unavyosema wewe, kaima ya'rifa an-nasu, lakini utakwenda kuangalia. Idha khalafuna inda dhikri al-makarimi, watu watakapotukhalifu wakati wa kutajwa mambo matukufu. Wa inna ru'usu nnasi min kulli ma'shari, na sisi ndio viongozi wa watu katika kila upande, katika kila kundi. Wa an laysa fi ardhi al-Hijazi kadarimi, na hakuna katika ardhi ya Hijazi kama kabila la Darimi. Wa anna lana al-mirbaa fi kulli gharatin takunu binajdin au bi ardhi at-tahaimi. Kwa hiyo akajisifu hivyo. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam li Hassan ibn Thabit radiyallahu anhu, qum faajibhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Hassan ibn Thabit, simama na umjibu huyu. Ameleta mashairi, simama na umjibu. Akasema Hassan ibn Thabit, Bani Darim la tafkharu, enyi Bani Darim msijifakharishe. Inna fakhrakum yasiru wabalan inda dhikri almakarimi, kwa sababu kule kujifakharisha kwenu kutakuwa ni balaa wakati wa kutajwa matukufu, nyinyi hamna kitu. Ule utukufu wenyewe ukianza kutajwa hapo, nyinyi hamna kitu. Halaktum alaina tafkharuna wa antum lana khawalun min baini dhi'rin wa khadimi. Nasema nyinyi mmekuja hapa kwetu sisi, mmejikusanya, mmekuja mnajifakharisha, na hali ya kuwa nyinyi ni watumwa kwetu sisi, sio? Nyinyi ni watumwa wetu.
Watumishi wetu. Sasa mnajifakharisha kwa lipi? Hassan bin Thabit akasema hivyo. Mtume swalla salama kuna maneno akaongezea, lakini hayakuthibiti, wallahu a'lam, itakiwa kuangaliwa kuthibiti kwake. Haya mashairi tutayataja, lakini kile ambacho hakijathibiti kutoka kwa Mtume swalla salam au tuna wasiwasi nacho hatutakitaja kwanza. Kadhalika Hassan bin Thabit akaendelea kusema, fa in kuntum ji'tum lihikni dimaikum, ikiwa nyinyi mmekuja kwa ajili ya kuhifadhi kuzilinda damu zenu, wa amwalikum an yuqsamu fil maqasimi, na mali zenu zije zikagawanywa katika migao, fala taj'alu lillahi niddan wa aslimu, basi msimfanyie Allah tabaraka wa taala mshirika na silimuni, wala tafkharu inda nabii bidarimi, na wala msijifakharishe mbele ya Mtume swalla salam kwa kutaja darim. Hiyo masala ya darim, darim kadha, hiyo ndoeni kabisa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa illa wa rabbil baiti qad malat alqana ala hamikum bil murhifati as-sawarimi, na ikiwa hamtakoma basi naapa kwa Mola wa baiti hii, nyumba tukufu, tayari mikuki tayari ishaelekea imemili katika vichwa vyenu. Mikuki ishaelekea katika vichwa vyenu, tutawakata vichwa nyinyi, tutawakita kwa mikuki. Kwa hiyo nyamazeni kimya. Al-Aqra bin Habis akasema, wallahi ma adri ma hadha al-amr, takallama khatibuna fakana khatibuhum ahsana qawlan wa takallama sha'iruna fakana sha'iruhum ash'ara wa ahsana qawla. Thumma dana min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa qala ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma yadhurruka ma kana qabla hadha. Baada ya hapo Al-Aqra bin Habis akasema, na hapa kwa Allah sijui jambo hili ni vipi. Amezungumza khatibu wetu, ikawa khatibu wao ni mzuri zaidi kwa kauli kuliko khatibu wetu, na amezungumza mshairi wetu, ikawa mshairi wao ni mshairi zaidi mzuri zaidi kwa shairi kuliko mshairi wetu. Kisha Al-Aqra akamkurubia Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hata kudhuru yale yaliyotokea kabla ya hapa, kabla ya haya, kabla ya kusilimu, basi hayatakudhuru baada maadamu ushasilimu. Na katika riwaya nyingine zimekuja, ametaja Imam Ahmad na wengineo, wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama asema, lau kwamba sikuogopea kuwa hawa ni watu madhubuti zaidi wa kupambana na Dajjal, la da'autu alaihim, ningeliwaombea dua mbaya juu yao. Nadhani Ibn Kathir ametaja riwaya hii, tuiangalie. Hapana, Ibn Kathir hajataja. Ibn Kathir alichokitaja, ametaja riwaya kutoka kwa Imam Ahmad rahimahullah ta'ala aliposema Allah tabaraka wa ta'ala, innal ladhina yunadunaka min wara'i al-hujurat, anasema an al-Aqra bin Habis annahu nada Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam min wara'i al-hujurat faqala ya Muhammad ya Muhammad, wa fi riwaya ya Rasul Allah falam yujibhu faqala ya Rasul Allah inna hamdi la zainun wa inna dhammi la shaynun, faqala sallallahu alayhi wasallam dhaka Allah azza wa jalla. Walikuja kwa ajili ya kujifakharisha mabwana. Kwa hiyo wanasema Ibn Kathiri hapa anataja riwaya kutoka kwa Imam Ahmad rahimahullah ta'ala kwamba Al-Aqra bin Habis alipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ya Muhammad ya Muhammad, akamuita hivi majina makavu makavu, ambapo Waislamu waliokuwa na imani hawamuiti Mtume sallallahu alayhi wasallam hivyo ya Muhammad, wanapomuita wanamuita ya Rasulullah, au mfano wa lugha kama hiyo. Kwa hiyo kuna riwaya inasema alisema ya Muhammad, riwaya nyingine ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumuitikia. Kisha akasema inna hamdi la zainun, kusifu kwangu mimi ni kupamba, ni pambo. Mimi nikikusifia wewe utakuwa mzuri kwa watu, kwa maana nikikutaja kwa uzuri nikaanza kukusifia mimi, basi watu wote watakusifu. Inna hamdi la zainun wa inna dhammi la shainun, na kule na ile dhamu yangu, kutukana kwangu mimi, kusema kwangu vibaya, kukusema vibaya ni kukupaka matope wewe, kukuchafua. Kwa maana kwamba mimi nikianza kukusema vibaya wewe, nikikushambulia, watu wote watakushambulia na watu watakubaliana na mimi kwa mashambulizi yangu dhidi yako. Mtume sala salam akamjibu vipi? Akamwambia dhaka Allahu azza wa jalla, huyo mwenye sifa hiyo ya kumsifu mtu akawa mzuri na kumtaja vibaya mtu akawa mbaya, huyo ni Allah tabaraka wa taala, si wewe. Wewe huwezi. Umeelewa? Yani Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye humfanya mtu akasifiwa kwa uzuri, na yeye Allah ndiye anayefanya mtu akasema kwa ubaya. Mfano, ukiangalia neno kama Musailimatul Kadhab, Kuna mtu anaitwa Musailima. Al-Kadhab si jina lake wala sio jina la baba yake wala babu yake, kapewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Kadhab maana yake nini? Muongo, mtu muongo. Kwa hiyo akitajwa hata mtoto mdogo anasema Musailimatul Kadhab, aishi Musailima, ataendelea tu al-Kadhab, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametaka iwe hivyo. Kuna mtu katika sanadidu Quraish alikuwa akiitwa Abul Hakam, sio? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipombandika jina akamwita Abu Jahli. Leo mpaka makafiri wenyewe muita Abu Jahli, baba wa wajinga, badala kwa baba wa hikma. Kadhalika Abu Lahabi, kutajwa hivyo hivyo Abu Lahabi, huwezi kukwepa. Ukitafuta jina jingine, lakini lile alilopewa na baba yake utalipata. Aitwa nani? Nani anajua? Ndio kutaja hapa jina la Abu Lahabi, lakini mshalisahau kwa sababu tayari kuna Abu Lahabi. Mmesahau? Afadhali msahau, mwiteni hivyo Abu Lahabi. Kwa hiyo kusema inna hamdi na Abdul Uzza, Abdul Uzza jina baya kabisa, mtumwa wa Uzza, mja wa Uzza. Na Abu Jahali anaitwa Amr bin Hisham, Amr bin Hisham. Kwa hiyo wakabandikwa majina ya kuchafuliwa. Sasa kusema kwamba eti mimi kusifu kwangu ni kupamba, kwa hiyo fanya haraka utoke, nisije kusema vibaya, ndo maana yake. Yeye Muhammad, toka huko, maana nikianza kukushambulia mambo yatakuharibikia, toka haraka, ndio maana yake. Kwa sababu mimi nikimshambulia mtu anachafuliwa, nikimsifia mtu anakuwa mzuri, kwa hiyo toka haraka, ndio maana yake. Mtume صلى الله عليه wasallam akamjibu kwa ufupi tu, dhaka Allahu azza wa jalla, huyo mwenye kufanya hivyo ni Allah azza wa jalla. Allah yeye ndiye ambaye yuizzu man yashau wa yudhillu man yashau. Allah tabaraka wa taala ndiye anemtukuza anemtaka, akamfanya aziz, akamfanya mtu mtukufu, akamfanya mtu ana sharaf, akamfanya mtu ana hishma, nyoyo za watu zikamili kwake. Allah ndiye anayeweza kufanya hivyo peke yake. Na Allah tabaraka wa taala ndiye mudhil, ndiye anayedhalilisha, akamfanya mtu mnyonge, akamfanya mtu duni. Kwa hiyo hata kama atajitutumua kwa kutoa mali, kwa kufanya hivi, kwa kujisifia, kutafuta maathir, kuungaunga nasabu zake kwa baba zake na babu zake, ili awe mtukufu, maadamu Allah amemdhalilisha atakuwa dhalili. Na wakati mwingine Allah tabaraka wa taala anaweza kumnyanyua mtu, anaweza kumnyanyua mtu kwa yule mtu mmoja akanyanyua kabila zima au ukoo mzima, watu wakapata sharafu kwa sababu ya mtu mmoja peke yake. Kuna mshairi mmoja alikuja akamsifia mtu kwa sababu ya utukufu wa babu zake, kwa sababu ya utukufu wa Shaibani. Mwanzo ile matla ya shairi nimesahau beti wa kwanza, lakini baada ya kupingwa kisha akathibitisha akasema, wa kam min abin, hapana, asemaje? Wa kam min abin qad ala bibnin dhura sharafin. Naam, wa kam min abin qad ala bibnin dhura sharafin kama ala bi rasulillahi Adnan. Wa kam min abin qad ala bibnin, naam, kuna baba moja, bibnin dhura sharafin. Ni kina baba wangapi, wazazi wangapi wamepata utukufu wakafikia kilele cha utukufu kwa sababu ya watoto. Yani baba alikuwa si chochote, hajulikani katika ulimwengu, sio? Wamjua Muhammad bin Ismail al-Bukhari, sio? Ismail huyu wewe wamjua? Alikuwa ni alimu Ismail, lakini kwa sababu ya Muhammad mwanawe akaja Ismail, lakini lao asingekuwa Muhammad asingetajwa Ismail. Unaelewa? Kadhalika Muhammad bin Idrisa Ash-Shafi'i mfano, yani sisi tunamjua huyu Muhammad ibn Idris, huyu Idris hatumjui sisi. Naweza kueleza habari zake? Atajwa kwa sababu ya Muhammad mtoto wake. Kadhalika chukua Imam Muslim, jina lake nani? Muslim ibn al-Hajjaj. Hajjaj amjua wewe? Sufyan ibn Sa'id, wamjua Sa'id huyu? Sufyan ibn Uyayna, Uyayna wamjua wewe? Na mfano wa hao utakuta wale mababa wanatajwa kwa sababu ya watoto wao. Kwa hiyo wakam min abin qad ala bibnin dhura sharafin, wazazi wangapi wametukuka wamefikia kwenye kilele cha utukufu kwa sababu ya mtoto. Unaweza kusema haiwezekani bwana. Yawezekana. Kama ala bi rasulillahi Adnani, kama alipopata utukufu Adnani kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio akasema wa Adnanun bila raibin dhawil ulumi an-nasabiyya. Adnani akatajwa, lakini kwa sisi hatumjui Adnani ni nani. Wala tusingemjua Abdullahi, lakini tumemjua Abdullahi kwa sababu ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akimtukuza mtu, mara nyingine anaweza kumtukuza mtu mmoja ikawa kwa ile sharafu yake ukatukuka ukoo mzima, ikatukuka kabila nzima, ukatukuka mji mzima, taifa zima.
Kama walivyotukuka Waarabu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Waarabu walikuwa kabla hapo si chochote. Kuna miamba katika ulimwengu imetawala, ina utamaduni wa kale umeendelea kabisa, Alfaris wa Rum, Mapesha Waajemi pamoja na Warumi, bali hata Wahabasha walikuwa wako mbele zaidi kuliko hadhara ya Kiarabu, ilikuwa iko nyuma sana. Utamaduni wao bado uko nyuma sana, jahiliya jahala. Lakini kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah tabaraka wa taala akawaletea sharaf kwa sababu ya dini hii aliyomtuma nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wao wakashikana nayo. Kwa hiyo wale walioshikana na ile dini alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakapata izza, kwa sababu Allah amewatukuza wao. Walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin. Kwa hiyo kila aliyeingia katika imani akapata izza, kwa sababu tayari kuna izza ya Allah tabaraka wa taala. Na watu watofautiana katika imani, na kila wanapozidiana katika imani ndivyo wanavyozidiana izza. Kwa hiyo ala kulli hali, huyu bwana alitaka kujisifu yeye na baba yake na yeye na jamaa zake na baba zao, na kujiona kwamba wao wana fahari nyingi, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamkatisha katika hilo, kuonyesha kwamba Zain na Shain vyote vitoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu akitaka wewe upate hizaya hawezi, maadamu Allah tabaraka wa taala ametaka wewe upate izza. Na watu hata kama watu wote wataafikiana kukupa wewe utukufu na sharafu, haitawezekana ikiwa Allah tabaraka wa taala ametaka kukupa wewe hizaya. Kwa hiyo Allah ndiye muiz na yeye ndiye almudhil, ndiye almuiz na ndiye almudhil. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala, na tufupishe maneno sio mengi sana mpaka maana ya aya zikapotea. Innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurat, hakika wale ambao wanakuita wewe kutokea nyuma ya vyumba, aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawafahamu, hawafahamu. Walau annahum sabaru, lau kwamba wao wangesubiri, hatta takhruja ilaihim, mpaka ungetoka kwa wao, lakana khairan lahum, basi ingelikuwa ni kheri kwa wao, ingekuwa ni kheri kwa wao. Kwa nini? Kwa sababu wamefanya adab, wametaadab na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kutaadab na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khair. Wallahu ghafurur rahim. Al-Imam Al-Alusi katika tafsiri yake Ruhul Maani anatuelezea, anasema kuna faida, ndio maana nikawa nimeamua kuisoma. Anasema fil ayat min ad-dalalati ala qubhi su'i al-adabi ma'a ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ma la yakhfa. Katika aya hizi kuna ushahidi wa ubaya wa utovu wa adabu kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiasi ambacho hakijifichi. Katika aya hizi kuna ushahidi wa kuonyesha ubaya wa utovu wa adabu dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema, anaendelea al-Imam al-Alusi katika Ruhul Maani, kuna maneno ya faida yani. Wa min hadha wa amthalihi tuqtatafu thamaru al-albabi wa tuqtabasu mahasinu al-adabi, na katika hili na mfano wake huchumwa matunda ya akili na uchotwa wema wa adabu, kama yuhka an Abi Ubaid, kama inavyosimuliwa kutoka kwa Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam, wa huwa fi al-fadli ma huwa au man huwa annahu qala, na yeye katika fadla nani, yani kwa maana kwamba shay'un adhim, anafahamika kwamba ni katika watu wa fadli. Annahu qala, Abu Ubaid Al-Qasim bin Sallam anasema, yani baada ya maneno haya, ma daqaqtu baban ala alimin hatta yakhruja fi waqti khurujihi, baada ya maneno haya sijawahi kugonga mlango wa wanawachuoni yoyote mpaka atoke katika wakati wa kutoka kwake. Baada ya hapa sijakwenda nyumba ya mwanawachuoni yote kama wenyewe huku, wenyewe fungua. Kuna watu wanagonga milango hivyo, hata kama sio alim sio sheikh, mtu agonga fungueni huku, nasema atakuliwa na simba. Kwa hiyo anasema Al-Qasim ibn Sallam Abu Ubaid kwamba mimi ma daqaqtu baba ala alimin hatta yakhruja fi waqti khuruji, sijawahi kugonga mlango wa mwanawachuoni wote isipokuwa mpaka pale atakapotoka wakati wa kutoka kwake. ونقله بعضهم عن القاسم بن سلام الكوفي، ورأيت في بعض الكتب أن الحبر ابن عباس كان يذهب إلى أبي في بيته لأخذ القرآن العظيم عنه فيقف عند الباب ولا يدق الباب عليه حتى يخرج. Na anasema, na nimeona, anasema amenukuu vile vile baadhi yao kutoka kwa Al-Qasim bin Sallam al-Kufi, Abu Ubaid huyo, anasema nimeona katika baadhi ya vitabu kwamba Al-Hibr, nani Al-Hibr? Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alikuwa akiitwa Al-Hibr, kadhalika Bahr, mwanachuoni kadhalika anaitwa Bahr, bahari, sababu ya saat ilmi. Ibn Abbas alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa umri wake miaka mingapi? Miaka 13. Tutakujua hivyo kwa sababu Ibn Abbas alizaliwa kabla ya hijra kwa miaka 3. Alizaliwa kabla ya hijra kwa miaka 3. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki mwaka wa 10. Kwa hiyo Ibn Abbas wakati akifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni ghulam, ni ghulam nahaza albulugh, yani kijana ambaye anakurubia kubaleghe, ana miaka 13, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea dua ya ilmu kwamba Allah amfahamishe ilmu, na alikuwa na ilmu. Ibn Abbas ni alim, na yeye ni ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibn ammi yake, lakini kwa kuwa yeye ni kijana mdogo, mengi hakuyadiriki katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawafuata wale masahaba sasa ambao wamemdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisoma kwao, anakwenda kwa Ubay, anakwenda kwa Ibn Mas'ud, anakwenda kwa fulani, anasoma ilmu, kwa sababu ilmu ni kwa kusoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea Ibn Abbas ilmu, alimwombea dua ya ilmu, sio? Lakini hakubweteka na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akienda nyumbani kwa baadhi ya masahaba kusoma. Sasa anaelezea kwamba Ibn Abbas alikuwa akienda kwa Ubay ibn Ka'bi, anafuata nini? Liakhdhi alquran alazim anhu, ili achukue Qur'ani tukufu kutoka kwake. Sasa akifika pale mlango umefungwa, na milango zamani watu walikuwa wakifunga, wengine ni pazia tu limewekwa, si kwa maana kuna mlango, kuna geti, kuna hivi, la. Na wengine wakiweka milango ya makuti. Na haya ni mambo ambayo yalikuwemo hata Mkongo alikuwemo miaka si mingi sana. Utakuta nyumba watu waishi, lakini mlango wake na makuti ya kuzuia paka na mbwa asiingie. Kibinadamu kusukuma hivi uko ndani. Sasa na wao walikuwa na milango yao ya makuti ya mitende, au mlango watengenezwa wasuka kwa ganzi ya mianzi, yani inashona vizuri kabisa mlango huo umeegeshwa na gongo basi. Si wote, lakini ghaliban hali ilikuwa hivyo. Na hali hii utakujua kama mambo yalivyo. Ukienda miji ya Digo mpaka leo milango yao nyumba, kama kuna kijiji cha nyumba 20, basi kama utakuta mlango ambao ni nyumba 2 3. Hii nyumba zote utaziona zina labda ile Digo ya pale barabarani, lakini ukiingia ndani tu milango ni ya makuti. Sasa akifika pale mlango umefungwa, Ibn Abbas fayaqifu inda albabi, anasimama mlangoni pale, wala yadkhulu albaba alayhi hatta yakhruj, wala hagongi mlango mpaka atoke. Fasta'dhama dhalika Ubay minhu, Ubay akalifanya kubwa jambo hilo. Faqala lahu yawman halla daqaqta albaba ya Ibn Abbas, kwa nini usigonge mlango Ibn Abbas? Faqala alalim fi qaumihi kannabii fi ummatihi, wallahu a'lam bithubuti hadha alkalam. Akasema alim kwa watu wake ni kama vile nabii kwa umati wake, na Mtume صلى الله عليه wasallam alishasema kwa umati, kuhusu umati wake, walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum. Na Allah tabaraka wa taala amesema kuhusu mtume wake, lau kwamba wao wangesubiri mpaka atakapotokea ingelikuwa ni kheri kwa wao. Na anasema waqad raaitu hadhihi alqissati saghiran, kisa hiki nilikiona mimi tangu liko mdogo. Nani anasema hivi? Abu Ubaid Al-Qasim bin Sallam. Kisa hiki mimi nilikiwahi kukisoma tangu nikiwa mdogo. Faamiltu bimujibiha maa mashaikhi, mimi nikakifanyia kazi kwa mujibu wake kwa mashekhe zangu, ikawa na mimi pia nafanya hivyo hivyo kwa mashekhe zangu. Walhamdulillahi taala ala dhalika. Mwisho wa maneno ya al-Imam al-Alusi aliponukuu katika tafsiri yake katika kipengele hiki. Umefahamu? Basi ibaki ile adabu tu, iwepo adabu tu ya kugonga milango, hata kama si masala ya mashekhe na walimu, ibaki adabu ile ya Kiislamu ya kugonga mlango. Mlango wagongwaje kwa Kiislamu? Maana kuna watu wengine wanakuja kama Banu Tamim. Akishakuja nyumbani kwako basi utasikia mungurumo, utasema kuna vita huko nje. Sasa mlango unagongwa vipi jamani? Adabu zake zikoje? Na mwingine kashashika mlango, fungua, salamu alaykum kwenye hodi, kashaingia ndani. Tamaki kashaingia huko ukumbini kwenye korido. Sasa umekaribishwa na nani? Mbona wafungue tuingie? Kama msipoitikia atakuja mlango mpaka mlango wa chumbani. Sasa mambo hayaendi namna hiyo, kuna adabu. Gonga mlango, assalamu alaikum, adkhul. Mtume صلى الله عليه aliwahi kumrudisha mtu, si ndio? Amemrudisha mtu, toka nje, nenda kaonge tena, kaonge mlango tena, sema assalamu alaikum wa adkhul, hapo ndipo idhini sasa, kwa maana assalamu alaikum, niingie, niingie, alafu usikie mwenye anapokuambia ingia au subiri. Umefahamu? Magonga mlango kama hukuitikiwa, maana mtu si lazima uitikie, sio? Sio lazima uitikie ukigonga mlango. Unaweza ukagonga mlango afu kanyamaza kimya, mwenye kuona wakati si munasib.
Je, kuitikia salamu? Hodi hodi huku kimya. Uitikii. Tayib. Na kadhalika adabu za kugonga mlango au kutaka kuingia ni kama vile simu. Simu ni kama kugonga mlango, na Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala pia asema hivyo hivyo. Kwa maana utagonga kwa kiasi ni mara tatu, hukuitikiwa washika njia nenda zako. Haya aliyafanya mmoja katika masahaba wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye ni nani? Abu Musa al-Ash'ari. Kagonga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu kwa Umar, hakuitikiwa, akaondoka. Umar anatoka nje hamuoni mtu, akamfuata. Ehe, niambie, una dalili juu ya hili kwamba umegonga alafu kaondoka? Yule akaogopa, kawa na hofu, baba ushagonga. Sema mimi nina ushahidi. Lakini wakashuhudia pamoja naye nani? Abu Musa alishuhudia nani pamoja naye? Alimfanya mtu shahidi. Kwa Ubay, eh? Kitu kama hivyo. Katika hadhara ya Qur'an. Ubay bin Ka'b naye akatoa ushahidi kwamba ni kweli tumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam alistidhani na kwa ni mara tatu kuitikiwa waondoka. Kwa hiyo adabu za kugonga au za kubisha hodi, Waswahili wasema kubisha hodi utagonga mlango kiasi cha kusikiwa mara ya kwanza, na huku ukiambatanisha na salamu mara ya pili, mara ya tatu, hukupata chochote, ondoka, rudi tena baadaye. Usilazimishe kuingia, hujui watu katika hali gani. Sile si nyumba, nyumba imewasitiri watu, sio? Sasa usije ukadhania kwamba ukigonga tu hapo hapo kuna watchman akufungulia. Haiwezekani. Ile haliwezekani. Kibinadamu haliwezekani. Umefahamu? Kwa hiyo wagonga mlango kwa adabu bila ya kufanya fujo. Maana kuna watu wengine mtu anafanya kero, si katika adabu za Uislamu. Kwa hiyo unagonga mlango hukuitikiwa, washika tariki unakwenda zako. Kadhalika katika adabu za simu. Sasa nimepiga mara saba, zote za nini sasa? Ha?
Sheikh Bakari Abu Zaid lahu risala
Adabu al-hatif iko imekusanywa katika majmuu, kuna rasaili kama 4 5 za Sheikh Bakr. Moja katika adabu al-hatif. Inabidi watu wasomeshwe kitabu hiki. Adabu za simu, wanawachuoni pia washazungumza. Mnaelewa jamani? Haya, basi tuyafanyie kazi, tunaelewa. Kwa hiyo imetoka huko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja wanawachuoni wakafanya istimbati juu yake kina Ibn Abbas, ikawa hawagongi milango ovyo ovyo maadamu yeye ana shida. Wakati mwingine Ibn Abbas alala hapo nje kwenye mchanga asubiri shekhe wake atoke. Umefahamu? Alala pale, atoka Ubay bin Ka'b, muona Ibn Abbas amejaa vumbi, na vumbi lenyewe la Madina, poda, maana ile sio vumbi, ni poda. Ah, vipi Ibn Abbas? Sasa narudi mimi nakusubiri wewe utoke pale. Kwa nini sigonge mlango? Amsomea aya, walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum. Bali Ibn Mas'ud na wanafunzi wake akiwepo pia sahaba Abu Musa al-Ash'ari, wanakwenda nyumbani kwake wanamsubiri mpaka atoke. Abu Musa anawauliza wale watu, akharaja lam yakhruj ba'du, bado hajatoka? Akaambiwa naam, waambiwa naam, naye akawa anasubiri. Alipotoka wakaongozana naye kwenda msikitini. Kadhalika waliokuja baada yao kama hawa kina Al-Qasim bin Sallam, Abu Ubaid, hivi ndivyo walivyokwenda. Kwa hiyo kama sote tuko mahali kama moja, basi ile adabu tu ya kugonga kubisha hodi iwepo, basi yatosha tu. Kufanya mara tatu hukuitikiwa, usikasirike, usikasirike. Lakini mtu mwingine anaweza akatoka maadamu kasikia hodi, basi pengine hata hajastandi vizuri, akitoka haraka haraka anafunga mlango. Sasa vipi wewe? Wewe uko chooni hujastandi tayari mbio mbio, ni lazima kwani mtu akigonga mfungulie? Sio? Mtu atoka na mapovu masikioni, hajaoga vizuri. Vipi bwana salama? Si umalize kwanza haja yako huko, halafu ndio uje. Huyu kama ukiitikia atakwenda zake, atarudi baadaye. Umefahamu? Huo ndio utaratibu. Sasa wewe kujikajifisha na kutoka umetoka na mataulo na mswaki mdomoni, vipi salama? Si sawa bwana. Si katika adabu.
na kwamba staili kugonga labda kwamba akasogea kama pale akarudi tena au akagonga mlango huu akirudi tena.
Eh? Akiingia mlango akimaliza aje mlango wa pili huko. Mara tatu, nenda mara tatu nyingine kule tisa. Allahu almusta'an. Tatu ambayo inatimiza malengo. Na pia imekuja baadhi ya riwaya zimekuja kwamba walikuwa wakigonga mlango wa Mtume sasa bil adhafir, sio kwa kucha, si kwa ngumi. Go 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 go. Na wakija watu watano tusambulie mlango utakuwa hakuna tena. Allahu almusta'an. Basi naona kuna haja ile kusoma ile risala ya adabu al-hatif, kadhalika adabu za istidhan wakati gani, kadhalika watu kujifunza adabu kama si vibaya. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna faida suali? Naam, tafadhali.
Mfano ukiona katika nyumba ukawa yani rafiki yako unajua kabisa kwamba kuna kitu labda ana maumivu nyumbani sababu pengine hawezi kusikia, au kuna sauti fulani ambayo yeye anaisikiliza ambayo unajua kwamba kwa gonga yangu hii kwa hizi mara tatu hawezi kuisikia.
Wewe utanyanyua sauti kwa kadri ya kutimiza makusudio. Sio mtu yuko huko wagonga hodi. Sasa atasikiaje? Utagonga kwa kadri ya haja.
Swali, kuna swali labda kwa mujibu wa nususi na kuelekea si hazina itibari kuuliza, lakini kwa sababu linatokea, mtu anasema mimi muda mwingine nimetoka mbali, nimemfuata akagonga sikumkuta, kwa hiyo kurudi tena nauli, kurudi tena kwao kwa sababu ni mara tatu. Sasa sijui akakaa labda au akakaa kama hivi.
Sio lazima urudi nyumbani. Unaweza kwenda sehemu nyingine ukazunguka huko, baada ya muda ukarudi tena. Ukarudi tena ukagonga. Na si vizuri kwamba mtu anagonga alafu wewe huna kizuizi chochote ukamnyamazia. Huna kizuizi chochote ukakaa kimya tu. Sio sawa sawa. Lakini kama iko dharura, iko haja, unaona kwamba sasa hivi siwezi kumuitikia. Na ushajua kwamba huyu ni fulani. Sio? Basi una hiari wewe katika hilo. Kama una salamu atatikia mtoto alaikum salam.
Ni watu wa kisasa hii wa kila la kurujio, yani jibu.
Na aya imesema wazi, in qila lakum irji'u farji'u, mkiambiwa rudini rudini, bana nenda kwanza, basi wewe ondoka. Sasa mimi nimekuja kutoka mbali kama nini? Aya ndio yasema hivyo. Mkiambiwa mrudi ondokeni, nendeni kwanza, mrudi mtakuja baadaye. Tutakulazimisha lazima uingie nyumbani kwa watu. Naam.
Labda mtu unaona umetoka huko umebisha hodi, unajua mtu yupo ndani, alafu kuna jambo la muhimu unakutia umekosa na hajaitikia, unaweza ukamwambia uko nje bwana, kuna jambo fulani huko nje.
Na kama kuna mambo ya dharura za kumwambia, pengine bwana huko kuna moto huko. Au kuna kadha. Sasa masala yanakuja ya dharura, au kama kuna salamu za kumwachia mtu mwingine, au za kuacha maandishi, pia inawezekana. Ala kulli hali kuna maadhiri. Unajua ishakuwa ni nyumba, eh? Nyumba ina mambo mengi sana. Na ndio maana zikaikuwa adabu. Adabu za kuingia au za kuziendea hizo nyumba. Unaelewa? Yaani sheria imechunga mambo mengi sana, sheria ya Uislamu. Ndio maana ikawekwa taratibu huo. Wazungu wale wamekwenda mbali zaidi. Wao wamekwenda kama wewe huna ahadi yoyote uliyowekewa, appointment hakuna hiyo, basi usiende nyumbani kwa mtu. Sio? Kama tuliagana tuja muda huu, kama hakuna ahadi hiyo basi usije. Sio? Sasa sisi Waislamu hatuna mambo hayo. Lakini sasa pia kama ikiwa hakuna utaratibu huo wa kuweka ahadi ya kukutana, basi pia ujue kwamba kile unachokifuata kwa wakati ule inawezekana kukuta tofauti, kwa sababu hakuna ahadi hiyo, sio? Mtu haja kutarajia wewe. Kwa mfano sasa hivi mtu akwambia bwana, hebu nisaidie 100,000. Wewe ushajipanga katika hilo. Hata mathalan tujalie uko nayo mfukoni. Tayari ushapanga kuna hili na hili na hili, lakini sasa mimi sina taarifa naye katika hili wala sina uwezo kumsaidia kiasi hicho. Sasa mimi nikwambia bwana, sasa hivi sitaweza kukusaidia, utalaumu. Lakini mathalan nilikwambia miezi miwili mitatu nyuma, ikifika siku fulani au mimi nitahitajia kitu fulani, nikwambia basi tarehe fulani ikifika nitakupa. Nikifika nakwambia bwana, unajua mimi sina au mimi nilisahau. Sasa mimi nina haki ya kukulaumu katika hilo. Ala kulli hali, isiwe hizi ni maadhiri za watu kudharauliana na vinginevyo. Tutazungumza kwamba zimewekwa adabu katika Uislamu. Naam, na tumalize na
Na mtu anauliza kwamba je, yanafaa kufanya mawili wakati mmoja? Hata unagonga hodi mtu hajaitikia, unamaliza hodi tatu, lakini una mawasiliano naye namba yake ya simu, unapiga simu.
ukapiga simu. Hodi nyingine hiyo kwa upande mwingine, lakini sasa haizingatii katika, Allahu aalam, sijui, lakini huwezi kusema kwamba hii ni katika istidhani pale mlangoni. Lakini simu ni kama kugonga mlango, adabu zake vile vile zile. Pia ujue kwamba wakati gani utampigia mtu simu, sio? Wewe fikiria tu kwamba atakuwa sasa hivi wakati kadha, sasa hivi wakati kadha, fikiria. Sio saa 6 usiku ampigia mtu simu eti hapa wanazungumza mambo ambayo ya kawaida tu, hata kesho asubuhi ungeweza kuuliza. Lakini wewe mwenyewe una kiherere chako, unaona kwamba mimi siwezi kulala nacho hiki. Lakini sasa watu wana mambo tofauti. Samahani bwana, eti kitu fulani kadha wa kadha, waanza kuzungumza. Ile samahani yako haiwezi kuwa ndio nini? Ndio udhuru. Sasa kupa udhuru kwamba sasa wewe ufanye hivyo kwa wakati ule. Kwa maana kwamba unaweza kufanya subra sana, hata kesho unaweza kuuliza jambo hili. Alafu badala ya kupiga simu au badala ya kugonga, pengine kama una ujumbe, si unaweza kuacha maandishi. Ukaacha message pale kwamba kuna hiki, ukaacha. Basi mtu akitoka pale atakutafuta. Basi kadhalika ujumbe unaweza kutuma. Umepiga simu kuitikiwa, tuma ujumbe. Nimekupigia kuna hiki na hiki, naomba tuwasiliane mathalan. Ndio njia nyepesi. Na sasa hivi message ziko za bure, unaweza kutuma message 5000. Ukijiunga tu unaona message 5000, utazipeleka wapi? Ala kulli hali, nataka kusisitiza kwamba kuna adabu za kufanya istidhani, na adabu za istidhani ni kama adabu za au adabu za simu ni kama adabu za istidhani. Baadhi ya ahli ilmu wanavyoeleza, Sheikh Bakari Abu Zaid ametaja kwenye kitabu chake Adabu al-Hatif, Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala pia ametaja, ameeleza hilo. Kwa hiyo tukitahalla kwa adabu hizi itakuwa ni bora zaidi. Wallahu ta'ala a'lam.
Kuna watu wengine kama wana hasira, mtu anasema nishakupigia sana simu na namba yako bado nifuta, mbona upokei? Nikaona.
Basi kama nimekupigia sana upokee kwa namba yako, nimeamua kuifuta, basi futa tu. Wewe ndio umefuta katika majina ya peponi au majina yatakupata riziki, sasa wewe utakuwa haumo tena. Naam.
Imetokea leo nayo sasa hivi tuna matatizo kidogo, tunaishi kwa mfano na hawa manaswara wasiokuwa na dini na watu mbalimbali.
Kwenye nyumba moja.
Sasa katika kuja wao swala hili linakuwa kama kidogo ni geni kwao, tuseme ni geni kwao. Anafika tu hata kila ukimwelimisha haelimiki. Sasa sijui tufanye njia gani kufikia.
Naona kuna kwa manasara mbali sana. Kwa Waislamu watu hizi adabu hawazijui Sheikh. Hao manasara hao wale wamekwenda mbali sana mzee. Ni kweli, lakini hawa Waislamu wenzetu tulikuwa nao hizi adabu hawazijui. Tena mtu mwingine akachungulia kwenye tundu ya pale kwenye yafungua pale, achungulie hivi. Wenyewe wamo humu. Sasa hata kama wewe una spoke na nje mbele, mtu akitia jicho. Si ndio hivyo? Mfanya namna iko hilo usione kwamba hilo lipo, akichungulia wachokoa. Kwa hiyo kuna hawa Waislamu wenzetu ndio hivyo hivyo pia. Sasa kitu cha msingi ni kuelimishana kwamba hili jambo utaratibu wake uko hivi. Kuna adabu hizi, kuna adabu hizi, kuna mambo mengine lazima yafanyiwe kwa ilhah na kuendelea. Kwa sababu ukiangalia pia mathalan masala kama ya salam, mpaka sasa hivi kizazi hiki kinachoinukia cha kilichozaliwa miaka ya 90 na 80 mwishoni mwishoni, ndio chainukia kwenye kufahamu kwamba salamu ni ipi. Lakini mtu aliyezaliwa miaka ya 70 mwanzoni, 60, 50, utambandua kwenye lipi? Kwenye shikamoo utambandua vipi? Atakuelewa kweli? Atakwambia hebu nipe shikamoo yangu hivyo, aiomba kwa nguvu. Lakini sasa ni mambo yanakwenda kwa watu kuelimishwa na kufanyika mpaka sasa hivi imekuwa kitu cha kawaida. Leo mpaka Wakristo watu wa salamu. Tena wasalimiana wenyewe kwa wenyewe mara nyingine. Kristo kwa Mkristo. Salamu alaykum. Kwa ile salamu namna ilivyokuwa imekithiri, walillahi alhamd. Kwa hiyo mambo kama haya yatakana yakithirishwe kuelimishwa. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.